Leo hii chama iko na maneno mingi.
Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. Hope mko fiti. It has been a minute. Kuna vile I think for the last 2 days hatujadraw video yoyote. But we are back. Tumerudi. So leo nataka tubonge history ya ODM. ODM kuna vile Winnie alitokea jana, juzi jana, akasema atishwi na hizi vitisho za ati ukitaka kutoka chama we toka, kama utasikizana na sisi we toka uishie kwenye unaishia, haziwatishii. Na wameamua hii chama lazima waende NDC, wananchi waamue, because I think the thing is Oburu na gang yake, na hapa kuna wasi wa Yanga kina Sifuna, kina Winnie, kina Babu, kuna vile ideology haziendani. So kama ukiangalia Oburu alikame out akasema ni aje, alienda Kibra na aka announce that ODM ina hold talks na UDA wa agree on power sharing heading to 2027. A few days after Winnie akakam akadai z tuna need kwa NDC, wasee waketi chini tuamue ni aje, wananchi kwanza waamue nani party leader, alafu tukaeti chini kama ODM. Hakuna vile tu a section of leaders wataenda huko kusema wana hold talks na tuja agree kama chama if this is the way that we are going. So wanasema wana options tatu. Wanaweza enda 2027 kama ODM na candidate wao, wanaweza enda na kama opposition, waagree na opposition, hiyo united opposition, ama waende wa hold talks na UDA wa agree on something before waingie huko 2027. Winnie akasema hapo watishwi na hawatakubali that chama ichukuliwe kutoka kwao. So seems hapo Winnie na anko yake kuna vile wasikizani. For some time ungetel kuna vile wako on different directions. Junet akosaidia Oburu. Junet akikame out anasema Oburu ndio party leader. Akisema ni hivi ni hivi, na yeye ana support sana waende hiyo side ya UDA. Juu kama I think huyu msee lazima ikuwe maono zake. Junet lazima akuwe maono zake vizuri sana. Ama kuna kitu amempromise. Juu vile ye utalk na kulambalamba Ruto hapo akisema waende UDA, unaweza tell there is something. Hapa kuna kitu. Si hivi tu, si ati ni venye anataka Kenya ama vile anataka ati Western ipate hizo development sana, hapana. Lazima there is something for him. Kuna kitu ameambiliwa akaambiwa ukiweza kuwa convince na wakamtungane hapa, wewe tutakuona hivi. So seems pia wale ma-CS wenye walipewa pia wao wanasema kwa gavana, wanasema Ruto two term until 2022, pia wana support Ruto. But kukiendelea hivi sasa naona ni kama ODM ita break into two. Kama kutakuwa sasa sijui watajitaje hawa si wenye wako hii side akina Babu, Sifuna na Winnie side moja na hawa wengine side moja. Juu it seems what agree on to something. So asikiendelea tu hivyo, Ruto akiwa huko Nyeri akakama akasema ni aje washa agree na ODM wata hold talks na watengeneze gava. Juu pia akasema saa hizi vile kuna broad based government everywhere kuna developments. Huko mlima kuna barabara zinatengenezwa, Western kuna barabara zinatengenezwa, hakuna place yote imekuwa left out. So akasema even if you lete ODM kwa gava, still developments zitafika everywhere. Of which is good ku unite country, but sisi hatukuangi divided. Nyinyi ndio mnafanyanga tunaonekana ni kama tuko divided hapo juu, but sisi hapa chini si tuko sawa, si hatuko divided. Nikitaka kutoka side ya mlima niende huko Western, Kisumu, wapi Bungoma, natoka tu naishia. Hakuna vile ati nitafeel some type of way. Kienda huko tunaongea Kiswahili sisi wote, tunaendelea na maisha. So si ati tunakuanga divided that much. Ni nyinyi mnataka power na mnataka sasa ni a game of numbers. Ni wapi na make sense? Nikilean on hii side ita make sense, nikienda hii side ita make sense. So sisi side yetu tunakuwa tuko fiti sana. But sasa nyinyi lazima mtuoneshe hii ni ukabila, hii ni nini, hii ni nini. But tunaelewa ni game of politics. Na saa hizi hata vile tuseme wanapigana na Gachagua, tutashtuka sana hata 2027 wakiungana. Nasema ati I've checked on the bigger picture, nikaona ni what am I gaining? So if kenye una gain is wamekupatia kenye unataka, definitely utaishia. So I think vile nani alisemanga, Oburu alisemanga that anataka deputy president.
Na kuna kitu kingine anadai less than that. I think kuna vile washamwambia ni sawa, ina mambo, tutakupatia kenye unataka. Juu pia yeye 24/7 yeye sema ako side ya UDA, wana hold talks. Kama saa hizi waliingilia kwa dirisha kwa gava na wanapata all these benefits. Imagine if officially wamekam wakatengeneza gava pamoja, wakaamua hivi ndivyo tunagawana, how much developments na vitu watu wa Western watapata. But does it really kufika kwa wase wa ground? Huwa ifiki. Yes, kunaweza kuwa na tu developments hapa na pale, but wale wase wanadishi ni wale wase wenyewe waliketi kwa hiyo meza. Huyu mzee ndio wakaambiwa nyinyi tutawapea mining, nyinyi tutawapea hii, tutawapea hii. Kuna hawa wase ndio wanakulia. Sisi wengine wote tunaweza rushiwa rushiwa barabara, stadium nini, but pale juu wao ndio wanadishi sana. Na Kenya amekuwa promised, I think EDP ni kitu wako ifikiria. Unajua, yes, then ilikuwa hii imagine that before 2027 baba atakuwa. Kuna mtu alikuwa na imagine baba atakuwa. But sasa kuja kurealize hiya baba hayuko na ni mimi nafaa ku step up. Na kuna vile napewa hii chance through pass moja safi sana niende down the books kama DP. Hata mimi ningeichukua, hata mimi ningeichukua, kuna vile mngenisikiza. Ningejaribu kuconvince the whole party to join, na kama utujoin toka kwa hii party. Vile tu nawatishia, I think it's human nature. Pia mimi ningefanya the same way. Kama hutaki kunijoin, wewe toka kwa chama. Unaona? So hapo I think ange hii imagine atakuja kuwa DP na huyu msee anamrushia DP tu hivyo. Definitely ataenda for it. Sasa shida ni kuwe Ruto, will he change? Unajua saa hizi tunaweza, I think hiyo DP inakuanga decided when or before elections. Yeah. So lazima pia make sure amewalamba vizuri. Ruto lazima make sure opposition amewalamba vizuri hapo. ODM ndio wa maintain. Hao wengine wasiwayang kabisa wamekataa, kama Winnie vile amecome out akasema yeye atishwi na wanaitisha NDC, wase waende kwa ground ku agree on what next. Babu Owino akacome out akasema yeye ndiye the most, kuna polls zilikuwa zimefanywa na zikasema the most mwenye ako karibu kukaribia baba na anaweza lead, anaweza kuwa party leader wa ODM ni baba. So babu akakuja akasema kama polls vilikuwa zimesema, mi niko ready, naweza take over hiyo kitu. Yes, na respect Oburu na kina nani, but it is our time also. We are the leaders of tomorrow. Tumeishi kuambia hivyo kutoka tukiwa watoto. Kwani tomorrow ilikuwa tomorrow, oh tomorrow. Hii tomorrow ilikuwa inafika lini? I think it will be fair to kuwapatia tu. Haya, mnataka kuenda aje, chukueni basi. Si pia nyinyi ni wazae, mmeishi kukula jo. Tokeni hao vijana pia wajipange. Tuone kama wao wanaweza change anything. So amesema yeye ako ready, Babu ako ready kwa the party leader of ODM. But sidhani hao wasee watakubali. Hao wasee wamezunguka Oburu, hao wazae. Hapo ndipo wao wanakulia. Na hii ku hold talks na nini, ku convince hapo in between gava inatoa kitu, Ruto anatoka kitu, wanadishi fiti sana. So kuimagine hii itatutoka tuanze kulilia watu wengine haiwezi. Juu hao politicians sidhani wako na interest yetu vile sana, hapana. Mzee kama mtu anaambia nitafanya, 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 akishaingia ni hivyo. Nitakuja niwaambie sijapewa do, mtadu. Hakuna kitu mtadu. Najua wengi wenyu hamjui kuangalia zile project nafaa kufanya ama ile do nimepewa hapo online ama somewhere. Hakuna msee anajua kwenye naangaliwango. So nikikaa mniambie sijapewa do na nadishi do yenyu, hakuna kitu yote mnaweza do. Mtakubali tu ati nia imeenda hivyo. Cheki. So hopefully ODM kiungana na Ruto, hapo Ruto atakuwa like ako 50% sure anaweza iwai tena second term. But sasa the biggest challenge ni mlima. If mlima itaendelea kuponyoka vile inaponyoka, ni shida. Juu I think imetoka. Juu hata hizo rally na hold huko hivyo, crowd mob anaipull na do. Lazima wase walipwe, wase kuwe transported. But wacheki 2022 wase walikuwa tu wanatokea. Wase walikuwa nasikia na kama hapa wanatokea wanajaa. Hizo ma nini drone footage za 2022 kulikuwa na wase wengi sana. I remember after election mimi nilikuwa mtaa, the election nilikuwa mtaa hata wakiannounce. So tuliendanga mguu kutoka Banana tukaenda hadi Ruaka, tena tukatoka Ruaka hadi Banana mguu. Kucelebrate tu hivyo sasa na madrama wanaimba tu. Lakini saa hizi wazee hawezi fanya kitu kaa hiyo. Saa hizi ni zijo, wewe ni one time uishie mtaa. So vile ana struggle kupull crowds pande ya mlima, Since mlima inaponyoka, Gachagua naye kidogo kidogo analegeza legeza, timu yake haiko sawa, mara kuna mabetrayals, mara tu wanasema anaitisha do, mara walikuwa wanasema ule umse mwenye alikuwa wa ma nini ma high school plays alikuwa anaitwa nani, mara wanasema ametoka tena. Leo nimeona na yeye Kilifi, so akasema ana re-strategize juu amekuja kugundua that kuna ma spies kwa chama. Wengine wamekuwa wakijitokeleza after wame notice that washajulikana, hawezi play both sides, so ikabidi wametake one side. So wengine ni wao wenyewe wamediscover that huyu msee ako tu na sisi saa hizi, but ni msee wa Ruto, wakawatoa. So anasema saa hizi wako na leave for 3 days wakidevelop a 8 point agenda yenye vile wata move forward. But mostly Gachagua anataka Uhuru, you can tell. Gachagua of late amekuwa kilamba Uhuru sana na akimprotect kwa wase wa ODM, wale wanasema anataka kununua ODM nini nini, so ana protect Uhuru sana. So I think Gachagua ana need Uhuru. Uhuru pia ata decide kusimama, itaamua pia itakuwa na uzito. Because I think akisema ni Gachagua, mlima yote inaweza move. At least 70% inaweza move side ya Gachagua na wamsupport kama ni United Opposition mwenye wataamua. So juu itabidi wame have a talk. Juu nacheki kama Jubilee wamesema ni Matiang'i. Kama DCP tuseme Gachagua hizi simama juu wako impeached. Wakishikana na Kalonzo, wao wanasema ni Kalonzo. So naona itabidi hapa wameketi chini na wadecide ni aje, wabonge, waamue ni aje. If mnataka support Uhuru, itabaki wameketi na wamebonga. But nikifikiria hapo pia nani kutake DP saa hizi Kalonzo itakuwa ifai. Ushaikuwa DP before, ushaikuwa vice president. Hiyo time I think ilikuwa vice president. Ushaikuwa vice president, ufai kurudi tena kama vice president unless ni second term yenye mlikuwa mna serve. Unacheki hivi angekuwa second term ya Kibaki ni alikuwa vice president, inge make sense. Amerun term ya kwanza na ya pili na Kibaki, inge make sense, alafu ende aseme atakuwa president. But sasa 15 years kama Uhuru amerun 5 10 na ile 5, tuseme almost 15 years tena uko DP, itakuwa ai msee rada. So unarudi chini ama ni nini? Umove anywhere. Najua. So I think if at all Jubilee na United Opposition zinafaa come together, hapo naona Kalonzo anaweza pewa president, but na nani apewe DP? But sasa itakuwa DP pia Matiang'i kupewa DP, huu ni DP, ni DP, huu ni who take my decisions, unaona? Kalonzo since ni mkul mkul, anakuwa watu wametulia, inaweza work. Juu wote wawili wayuko hapa. Unacheki. Huu mmoja ametulia, huu mmoja huenda tu huko tu kumake my decision. Inaweza work juu Matiang'i kumwambia nataka hivi, hata make sure imekuwa achieved. So hivyo Kalonzo Matiang'i maybe inaweza kuwa fiti. So if it ika end up Kalonzo Matiang'i, na hapo end up Ruto tuseme na Oburu. Kindiki ndio sijui ataenda wapi. Kindiki ako kwa ngori. Na by the way, kwa if UDA na ODM zishikane, huyu Kindiki, Musalia na Weta wako kwa ngori. Juu niko sure ODM itataka speaker of National Assembly, itataka kuchukua speaker. Pia itataka hiyo prime minister. Ah, hii nini? Ah, tango aje? Prime CS. Cause I think saa hizi huko Bungoma Weta na Mudavadi washa lose touch na ground, akina nani wamechukua na Tembea wamechukua. So wana benefit kubwa kwa president. Yes, anaweza wa retain tu hapo tena sionekane anatoka kila msee mwenye aleti numbers. But I make sense kwa hizo bigger positions na ODM ndio italeta numbers. So hivyo anaweza ingia hivyo Oburu, Ruto na Oburu, Gachagua, Kalonzo na Matiang'i. Inaweza kuwa ni timu moja fiti. I think hapo inaweza kuwa either teams can win. Juu pia ina depend vile opposition mtaweza kuconvince the other parts of the country. Juu so far itakuwa ni mko na Kambaland, mko na Mlima na mko na wasee wa Kisii. So lakini part ingine ya country bado tunahitaji. So it's out for grab for anyone. Juu nao huko hivyo President Uhuru, Ruto atakuwa ako sure ako na nini Rift Valley yote. Also atakuwa sure ako na Western almost yote. So the other parts, Coast anaweza kuwa kwa 50-50. So other parts zenye hazijaenda fully on either sides ni for grab, msi yote mwenye ataweza kuwa convince. Unapata? Unacheki. So let's wait and see. Inshallah hapo tuona vile kutaenda.
Lakini mimi naweza sema one term, one term inaweza jo. To some extent pia, juu kuna siku nilikuwa na cheki msee fulani hapa, Sajid pale wa Coffee Pump. Yeye alisema ajui atake side gani. Juu akisema atake side ya one term, Ruto akiwa president ndio ile time yenye wame make do mob kama kampuni. Juu wao deal na au sema na dealing na nini nitongoje? Data storage something kitu kaa hiyo. So anasema saa hizi ndio wame make do mob sana kwa hiyo side yao. So akisema one term, atasema one term kwa nini? Na hii ndio time imework out sana kwake. Yes, kuna wase wanalia that this time imekuwa very hard, na kuna wase wanasema hii time iko fiti. Tuseme kama wase wenye construction na mpewe kusupply kitu ama kutengeneza kitu, nyinyi mko like hii ndio time tume make do, so sisi ni wase wa two term. Na kuna wase watasema industry yetu ijakuwa so much ikiinvolve ama so much inaleta do, so sisi ndio wase wa one term, job ilienda chini. So unaona hapo pia kuna vile kuna wase still wako two term, cause mimi hii one term nimekulia vizuri, so mimi nataka rudi tena tuendelee na kazi. Na kuna msee ako like hii one term tumekapitia, ndio maana tunataka huyu msee atoke, tuleta mtu wetu. But ujue pia msee mwingine pia akiingia hapo atakuwa amemake ma promises kwa watu juu wanahitaji do. Na hivyo hao wasee watakubali kusupport hizi makampeni zao, definitely wanataka returns, either ni mabarabara, wapewe ma contract ama ni nini. Kuna kitu always, jua kuna msee atasupport hiyo dream yako na hiyo do yote inahitajika na campaign for nothing. Lazima pia watakuwa na kitu. Kama ni Uhuru lazima kuna kitu wanadai. Kama ni hao wasee wenye wako na do kuna kitu wao wenyewe wanadai. So let's see vile itakuwa. Hapa ni Eastside, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Tuliingia kwa dirisha, lakini sasa hii ambayo inakuja mbele, sisi tutaingia kwa mlango na tutanegotiate na tutahakikisha ya kwamba tumepata nguvu kushinda vile tuko hapa kwa hii broad base. Hii broad base ni kidogo tu, lakini tunataka maendeleo zaidi huko mbele. Tunataka kuwakilishwa kwa serikali vilivyo huko mbele. Tunataka kushare power, lazima tushare power. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema. Asanteni sana, asanteni sana.